IkoNini.
Iko Nini.
Episode 82. Na hii episode itakuwa short. It's not like a normal podcast. But hii ni episode niliambia Zack like na feel tunani kuifanya juu yangu. Na kwa wase wengi wale wananifollow on Facebook, eh? Because that's the only place where nilipost. Nilipost on Sunday that nililose bro wangu Mbigi. So maybe I need what I learned from Sunday ni life. Life changes fast kabisa. 'Cause naweza sema Sunday yetu ilianza vizuri kabisa. Nakumbuka?
Yeah.
'Cause as Iko Nini su furahia sana kufanya the podcast itself.
Yeah.
But more than that pia su feel vipoa tukifeel like the audience appreciates what we are doing. So if I could start the way my Sunday started and then tuende vile ili happen. Nimeamka asubuhi, I think I got a message from Victor Vector. Akiwa sijui, I think yuko California. So akasema nataka kusponsor show, a segment kwa show. Alafu akaitisha details, send the details, yeah, akatuma. Alafu I think tukaongea na yeye a few minutes later, ukaniambia kuna msanii anaitwa Melchizedek who also wants to sponsor a segment. Did the same. Alafu with Victor Vector and both Melchizedek nikaanza kuenjoy, nikawa like wacha sasa nianze kuwa on tagline, because now I'm thinking of Wednesday's show. Like, hey, asubuhi imeanza vizuri, au sema siku njema hujulikana asubuhi, some bullshit like that. So I'm thinking of that, and then nikafurahi kabisa pia cause by now Sunday I'd already come up with a tagline ya Catherine Kago. Cheki Catherine vile alikuwa ametu sponsor last week. So now I was like, this is a good week. Now I need to come up with three taglines: Eliakim, Melchizedek and whatever.
Catherine.
Yeah, the day is good. I don't know kile nilido after. I think after niliwatch Super Pumped ya Showtime. Alafu yeah, before nijue 7:30 imefika, Zaka akakuja. Hapa sasa ndio utajua how life utanaraka. So 7:30 tumeanza kuwatch game ya Arsenal, si ndio? At around 7:41, I think that's ndio tukapata 1-0. Nani ame score, anaitwa Thomas Partey. First Arsenal goal. Tumefurahi, tuko like, yeah. 7:44, this is 3 minutes, less than 3 minutes later, na receive call. Alafu nikaona, since nini, Zaki yuko hapa, wacha mimi niende kwa bedroom nichukue hii call ni. Alafu nakumbuka nikirudi kwa sitting room nakwambia, ni aje? Mbwa, bro Mbigi amegongwa na gari. So I think from our Ghetto Radio experience, I didn't take it that serious. I was like, amegongwa na gari, but I know people wale wameshagongwa na gari. Najua Richi, subonga jua Richard Kitoshi sana hapa, msoa yoga, sinonga aligongwa na gari. Alafu pia tukiwa ghetto pia ilikuwa
Shakes Kapienga.
Shakes Kapienga pia aligongwa na gari. So through that, I know kugongwa na gari ni mbaya, but I was like, it can't be that bad. But then so nikamwambia enda ucheck. Kwa sasa ocha kwetu tuna live like kwa ki mountain hivi. So the main road iko huko chini. It's a walking distance. You have to actually be fit. If you do that every day, hauwezi naona. Siwezi kudanganya. As in, that's the easiest way to stay fit. Just walk from the main road home, home, main road. Because it's hilly, kuna makona mingi. So before mfikie, ili take some time. So mi hiyo time wanani update. Ani, bado hajamfikia. Alafu bado akiwa njiani, wakapigiwa akaambiwa amechukuliwa na makarao. Makarao akampeleka hosi. And then sasa vile walifika pale chini, wale watu waliongelesha akaambia aligongwa na gari mbili. So gari ya kwanza ilimgonga, alafu before atolewe, hii gari ingine ikakamika, ika partially run over. Sasa msa wa kwanza vile alimgonga alihepa. Msa wa pili pia vile alimgonga alihepa. And this is a very common Kenyan thing, hit and run accidents. And when hit and run accidents happen in this country, they are basically not investigated. 'Cause hata nikiruka kwa like a related story ni Ken Walibora. Ken Walibora in, it was April 10th, 2020, a Friday, aligongwa na Double M. Na vile mse wa Double M alimgonga, umse first of all alipita nayo gari yake, alafu eventually akaenda akajificha. This is Ken Walibora, someone famous. And eventually this driver was arrested and released. And I don't think he's ever been taken to court for that. Ken Walibora died. Sindio?
Bro ajulikani. Who gives a fuck? You understand? So that's the sort of country tunaishi. But still I'd say up to hapa vile wamefika chini wakaambiwa wamegongwa na gari mbili, but amechukuliwa na makarao akapelekwa hosi. That's a good thing. Because normally you expect makarao wafike pale waseme hatuna mafuta, hatuna, you expect, you know the bullshit.
Yeah, the bullshit.
But because it's a distance hapo makarao kuna kuwaga na like a certain police station around your area. So walisikia wakachukua tu gari yao wakakam wakamchukua na wakampeleka hosi. So eventually akina Suku na sister na bro wakafika hiyo hosi. Wakachukua taxi wakafika hosi, 'cause ni ocha taxi, si ati ziko Kenya azi ka Nairobi ati Uber whatever. Wakifika hosi, now the bullshit happens, starts. First of all, vile alifika, he was receiving no help. Nacheki huyu ni msee ametoka kugongwa na gari mbili, receiving zero help, but he was still in shock. So I hear he was in so much shock that hakuwa anasikia pain. So all he kept saying was, "Nataka kurudi aya, mi nirudisha ocha, sijaumia." So hiyo by time sana sema hivyo amevunjika, hii mkono imevunjika, mguu, and it's clear kabisa zimevunjika, bones, whatever, whatever. So eventually this doctor shows up and starts treating him, lakini very slowly, hana haraka. Alafu akamwekea hiyo saline drip. Alafu of course hiyo time wamemwangalia wakacheki kichwa, hakuna like injuries. Wakaangalia spinal cord, he could still move his legs, so everything is okay. And now mse akasema la since hatuwezi fanya x-ray, una need kupelekwa Nyanza General Hospital. So hii place walikuwa inaitwa Nyakach District Hospital. So aka doctor kametake time yake yote in the world. Alafu after amfanyie hiyo saline drip, which inasemekana okay, maybe hapo naruka. After amfanyie hivyo, si akaambia sa tungoje ambulance ikam. Ambulance kukuja, hawa mafala wanasema ati kuna documents that need kusainiwa, like something for dispatch lazima isainiwe. This is an ambulance, an emergency vehicle. That took like another 30 minutes wakirukaruka hivi. Hiyo time sasa bro ule was making zero sound. Now all of a sudden he's screaming. I think the shock ilikuwa ishatoka kwa system. Now he could feel the pain. So now he's screaming. He screams for around 30 minutes. Mpaka hiyo time ndio akina sister wakafikiria, wakasema, ah, watu wanaweza kuwa maybe wanatafuta bribe. Kauliza fala like, what would it take kutupatia ambulance tuishie? Wakasema officially kuna 1500, which is a fair price. But sasa pia sisi lazima tukunywe soda. See that bullshit. Someone is dying, someone still wants a soda. So ufala akauliza soda pesa ngapi? Kasema so mbili.
What the fuck?
So mbili. So you're risking someone's life of 200 shillings. Of course wakatoa hiyo so mbili. Then now after that took another 15 minutes before gari anze kuishia. Hii time yote iko kwa hiyo saline drip. So wakiwa kwa njia, this guy, yani saa bro you ana scream like he's in pain, ana scream,
Yeah, because I haven't heard anything about a painkiller.
Yes. Hakukuwa na painkillers. So ana scream, ana scream, but anything, unajua hizi vitu wasemanga ati Hollywood ni ujinga nini, but Hollywood could teach a few things like as long as you are awake, it's okay. So ana scream, ana scream, ana scream, wakiwa like 10 minutes away from Kisumu, dead silence. Of course akina bro akajua wamededi. Mpaka akaambia ase sha dedi. Of course wakaendelea na trip, kuishia na trip, wakafika Kisumu. Now they got a doctor wapo Nyanza whatever general, akakama akamcheck, akanotisia no pulse, amededi. Alafu ase wakataka ni kama kutafuta bribe tena ndio kumrudisha.
What?
Yeah, but somehow it's like they felt guilty. But even after feeling guilty, ile place hiyo hosi iko, hiyo Nyanza District, a few meters away kuna nini, a mortuary. But it's like these people have they make money bodies zikimuviwa from the hospital to the mortuary. So wakikam, instead of wampeleke hiyo mocha that's like maybe an extra maybe 300 meters away, wakakam to the hospital so that now one of their friends can now take the body from your place, walking distance, To the mortuary and charge 2000 shillings for that. Nacheki. So it's basically a business. And I remember like nikibonga na sister hiyo time, because when the emotions were still raw, kakiniambia like one of the things that she noticed from your experience is Kenyan hospitals enjoy dead bodies. That was her specific words. Enjoy dead bodies. And now, of course, now brasha dedi. Now mi hiyo tunakunga tukiwatch naye game imeisha. So now naanza kufuatilia.
Because hata before game isha nakumbuka, yani ulikuwa unashinda ukifuatilia, naambiwa "Haya, amefika hapa, imefika hapa, imefika hapa."
Nilikuwa nashinda nikifuatilia, nikaambiwa mpaka time ya kuscream, nikaambiwa na scream kabisa, nasikia pain, lakini wanaelekea hosi. So hata during that time I even called Muki, nikaambia Muki, ni aje?
Yeah, niko hapo hiyo time.
Bro moja mko involved in accident, kuna bro mwingine, so just in case they have to stay in the hospital, nataka bro kuja kwako, maybe a crash, freshen up. Muki akaniambia no problem. So hii time vile si game ikaisha, si tumeshinda whatever, so najua anapelekwa hosi. Hii time yote I'm comfortable, I'm like, afadhali, cause as much as hii time yote kile bro hakuniambia and pia sister hakuniambia, which was good, was they could literally see part of his insides. Unaona? So I think they kept that detail from me so that I couldn't worry. So wanajua wakiniambia usijali, nini nini tu kidogo hivi, tunapeleka. So vile nasema akadedi, alafu akarudishwa kwa hiyo hosi, alafu akapelekwa mochari. So of course tukaamua as a family tunataka postmortem baadaye. So huu mse alifanya postmortem, huu dokta mwingine alisema this was a very avoidable death. See, specific words, very avoidable. So apparently vile alipata hizo internal injuries, spleen ilirupture. Apparently alikuwa ananitukwa kwa saline drip na kuwekewa blood, alafu hiyo enough to last mpaka afike Kisumu.
Kisumu.
Alafu ati hapo Kisumu Nyanza General kuna so many people who treat that and people survive. So ati maybe later he'd have a problem walking, angekuwa na limp, maybe angeweza kutumia mkono wake, but he'd still be alive. But unacheki, so now it comes back to ile kitu susema, this first doctor hakuwa na haraka, unacheki? And then the ambulance wanataka bribe. And hii ndio shida ya Kenya, 'cause ukikam uangalie pia kitu ile happen ya Ken Walibora, ukifuatilia the story, ni after agongwe alienda akaeka kwa reception ya Kenyatta Hosi, anasemaga for close to 4 hours before he was attended to. After he was attended to, wakafanya wakanotice he has internal injuries, he needs to go kwa ICU. But sasa wakamchukua tu wakamwekelea pahali wakingoja ICU bed. You see, and the reason why they did that to him is cause vile aligongwa na gari, someone stole his ID. So when someone stole his ID, they didn't know this was Ken Walibora, because if they knew this was Ken Walibora, they'd have treated him like a human. Nacheki? The same way hu doctor wanini angekuwa najua bro, angemtreat like a human. But juu hakuwa anamjua, akamtreat
Yeah, ye kwake ni another
yeah, another body, just another dead person. Alafu ikafanya nikafikiria, like especially these Ocha hospitals, according to me, like the solution to this, something that would help kidogo ni the people who are stationed in these hospitals need to come from around those places, like around those villages, because that might make them humanize wale watu wanakuja hapo. Otherwise you dehumanize them, they just become another body. Nacheki ati mpaka vile ambulance ilitoka Kisumu, ati these people were in such a hurry ya kutoa bro kwa hiyo ambulance. Remember the way they were not in a hurry kumpeleka, but hii time wamerudi kwa ready kumwekelea kwa nini, kwa tarmac nje, so that he's picked by the other whatever. That's how much in a hurry they were in, till ile time waliambia, "Ah, zizi tutalipa hiyo gari ingine." So they themselves are the ones calling the other car to come because it's their friends. It's a business. Unaona? So if we take him and he survives, we'll have no this extra 2000 shillings hatutakuwa nayo. Umecheki? So that's what we are dealing with. And now it also comes back to kitu moja ile tushabonga kwa hii podcast ya should we let people do medicine just because they got an A? Should we let people be nurses just cause walifika? Cause medicine, nursing,
If passion.
Yes.
If you're not passionate about it, just don't do it. Waga ni simple tu hivyo.
Alafu unajua inafanya nafikiria juu ya musema, I'd want a few Kenyan doctors, especially the most incompetent and the most incompetent nurses, to spend a day with artists. Unajua, it's very easy to look at artists and think like, fuck them. But artists, one thing you have to admire about art is passion. Most artists are passionate about what they do. Like, I'm 100% sure if it all it took was a melody to save lives, hakuna mtu angekuwa na dedi. Artists would come up with the melodies. Unajua, if all it took was a dope rhyme, because artists love what they do. Hii shit ya us thinking like just because you got an A you should do medicine. If you don't respect human life, you should not be doing medicine. Unasikia umse anadu postmortem anasema hapo live like this was a very unavoidable death. Hii kifala kingine kiwa kinajali. Unaona? So unaona two people, same situation, utapata umse alido postmortem is more passionate than this other. Alafu mse mwingine nasikia hata the local language aongei. So ni mse ametolewa like a different region, amekuja ocha kule. Most of the people wanaenda kutreat are uneducated. That means they can't even speak Swahili and speak English. What is he doing here? Unaona? So a lot of things zili happen hiyo siku. Zile zili yani, but reason nilifeel like tunanibonga juu ya hii pia ni ile kukumbusha say like don't take life for granted. We take it for granted. Like if you show you the way that Sunday was, if Zach will only come to watch game, ningekuambia that at 11 p.m. I'd be crying like a kid. Ungeniambia hivyo ningewambia z why unacheki? Like I don't think I'd, because we are African men, nacheki. I think the last time naweza kumbuka I actually cried was in 1996. Ile time Buddha alidedi. That time I can remember clearly kabisa. Hapa in between maybe I've shed a tear or two. So ile small time, Story kuisha.
Small time.
But every other tear that I've shed between in these 26 years has mostly been out of laughter. Nachikilo semaga there's a very thin line between pain and pleasure. So of course sometimes unaweza cheka mpaka utokwe na machozi, whatever, whatever. So yeah. So Sunday was rough. Alafu Monday was my worst day. Na hapo lazima ni kuthank. Unajua Zak alitokea tu lunch time. Unajua hizi vitu mtu ajuagi. Like you want to be around people and you don't want to be around people, if that makes sense. So that's why unakuka hata ukinock ulipata nilikuwa nimejifungia. Alafu nikafungua. But that unajua ilisaidia, because I'd say Monday was my worst day when it came to this shit. And I'm sure I'll have more worse days ahead because grief will come in waves. Nacheki. So Sundays nilishindwa kulala. Monday I had to take sleeping pills ndio niweze kulala. But at least because I was able to sleep on Tuesday, I started feeling like, you know, I can be around people, I can talk. Akunga robo ni best yetu alipigia nikakataa kupick up. Kuna watu walikuwa napiga sichukui. Unajua ile cause
Yeah, it was yeah. So I had, yeah.
unaona? So kilenza sema tu ni for all the people out there, as in just jua hii kitu si guaranteed. Just pigia watu najua, talk to them. You don't have to be sick to die. That's the worst thing about death. Unajua like if because we knew like the ideal death inafaa kuwa old age.
Yeah.
Unacheki. But apart from old age, susamaga at least mtu akiwa msick, we can justify it in our mind and be like, you know what, Nani was sick.
Then so it sort of like mentally prepares you for what might happen.
So yeah, an eventuality. Yeah. But hii ili come from nowhere. Alafu hii pia ilinionyesha how Kenyans are like, tuna roho zingine chafu sana. Like the fact that people took this as an opportunity to make money, and if it's useless money, because mimi hizi mafala zinge niko sure hata zingeambia kina sister like niaje, sisi ulipa hii trip ya hapa mochari 2000, lakini If we do everything right, tunaweza say bro wenyu, we want even 10,000, 20, tunge raise. Nacheki, Yes, because what it's going to take to organize a funeral and all that bullshit.
Whatever amount.
Like au bro alikuwa na watoi saba, because alikuwa na an estranged wife with four kids and then the present wife with three kids. So all these kids are going to grow up without their dad, you see. So that's the bullshit. So niko na feel nikana need kubonga juu hii shit, like we put out there. Kama mtu anajua huo doctor alikuwa na do on Sunday at hiyo Nyanza District Hospital, kwa place inaitwa Paponditi, wambie these are real consequences. Najua wale hizo gari mbili ziligonga bro hasa wakahepa, you got away with it, but these are real consequences. The same way ule mse aligongaga Ken Walibora, these are real, you can get away with it, but one day, One day.
One day, yeah.
Alafu pia another thing pia naweza taka watu wa realize, siwaga na ile natural belief it can't happen to me. I remember nikio watch story ya Ken Walibora, nikisikia aligongwa na gari, hakushughulikiwa, haku nini nini. I didn't think about it happening close to me, but then it took 2 years, but it happened. Ikanikumbusha Angel tukiwa Ghetto Radio, tukiangalia Nakumatt kichomeka, we never thought someone we knew was inside there.
Was inside.
So ukiona tukicomplain juu hizi vitu ni you never know, there might be a Kenyan somewhere who has the power to do something. Najua, so we just putting it out there that mtu anaweza bring an end to this madness. Like alafu tuna need to come up na way ya kudeal na watu wako kwa accident, at least something to reduce the pain. Najua isikue you have adults screaming like kids, because you know it takes something for an adult to scream like a kid. Acheki. So through hapo pia na need iko nini sufurahia sana kuidu, tunacheka, tuna nini. Siko kwa hiyo mental space. I don't know how long itachukua. But hey, as soon as I feel like I'm in that mental space, tuta come back.
Oh. Yeah.
Tuta do episode 83. Na episode 83 tuta wale kila mtu alikuwa amesponsor, tutamwekea hapo.
Yeah.
But I felt like hii lazima ningebonga juu hii story, cause apart from the humor, so try ku share life kwa hii podcast. So bro wangu alikuwa anaitwa Bruno Omondi. So ndio nikaambia Zack like one show, cause hii ni show yetu watu wawili, nika request hii show moja nimdedicatie. Yeah, and so a lot of things ile pia nimelearn na hii kitu sikuwagi tight na watoi wake. So saizi imeniforce lazima najua, cause that's the closest to yeye that I'll ever get, nacheki. But yeah, life comes at you very fast. Yeah, but yeah, we had to talk about it, and thank you for everyone ule amekaa chini akasikiza nikirant. Yeah, it's going to be a long journey. Oh.
I know ilikuwa hard kiasi kufanya, but yeah.
Yeah, so
So rest in peace to Bruno.
yeah, and that's episode 82. Yeah.
Yeah.
Na tunaimalizia tu tukisema iko nini.
Iko nini.